Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwenye chati mpya ya Billboard Hot 100 chart ambayo inajumuisha tracks 100 ambazo ni kali kwa nchini Marekani kila wiki. Kwenye wiki hii mpya, kazi mbili za wasanii kutokea Africa, Tems pamoja na Burna Boy, huenda naweza kusema kwamba zimeanza kushuka nini kutokana tu na kazi ya msanii Burna Boy ambayo wiki iliyopita kwenye chati hii ilikuwa ikishika nafasi ya 70, lakini kwa sasa imeweza kushuka kwa nafasi 5, na kwa sasa Last Last single ya msanii Burna Boy inayopatikana kwenye albamu yake Love Demon inashika nafasi ya 75 na ni wiki yake ya 4 kwenye chati hiyo. Lakini pia Free Mind single ya msanii Tems imeshuka na imebaki pale pale kwa nafasi ya 77, na wiki iliyopita ilikuwa kwenye nafasi hiyo na ni wiki yake ya tatu tangu ikae kwenye chati hii ya Billboard Hot 100 kwa nchini Marekani. Na huenda single ya Last Last ya msanii Burna Boy ikautumia muda mfupi sana kukaa kwenye chati hii na kushuka kabisa, ni kutoweka, ukilinganisha na baadhi ya kazi za wasanii kutokea Afrika ambazo zimewahi kupata nafasi ya kukaa hapa kwa muda mrefu na kufanya vizuri. Single kama Essence ambayo ilispend muda mrefu sana kwenye chati hii ya Billboard Hot 100 mpaka kuingia kwenye top 10, nafasi 10 za juu. Sasa kuna kitu kingine ambacho naweza kusema ni rekodi upande wa female artist kiulimwengu kiujumla kupitia chati hii ya muziki kwa nchini Marekani, na hii ni kutokana tu kwa wiki ya single ya Break My Soul ya msanii Beyonce kushika nafasi ya kwanza kwenye chati, na single hii inapatikana kupitia albamu yake ya Renaissance na kuweza kutengeneza rekodi ya kuwa kazi ya tatu ya msanii wa kike kwa mwaka wa 2022 kuweza kushika nafasi ya kwanza. Na ukiachana kazi hii, nafasi ya kwanza wiki iliyopita ilikuwa ni single ya Lizzo, single inaitwa About Damn Time, lakini kwa sasa imeshushwa na Break My Soul ya Beyonce, na Lizzo anashika nafasi ya pili, na Tems pia kwa mwaka huu kupitia single ya Wait For You aliyoshirikishwa na Future baada ya kufanya vizuri tu tangu kutoka kwake, ilishika nafasi ya kwanza na kuspend some time some weeks kwenye chati hiyo, yani kwa nafasi hiyo ya kwanza. Sasa hawa ndio wasanii watatu ambao wameweza kuweka rekodi kwa mwaka wa 2022 kwa tracks ambazo wamehusu kushika nafasi hiyo ya juu kwenye chati hii kubwa kimuziki kwa nchini Marekani: Break My Soul ya Beyonce, About Damn Time ya Lizzo pamoja na Wait For You Future featuring Tems pamoja na Drake. Ukiachana kazi ya Last Last ya msanii Burna Boy kushuka, ukirudi upande wa US Afrobeat Billboard Chart, kazi hiyo bado inashika nafasi ya kwanza huku ikiwa katika chati hiyo kwa wiki 12, na single Free Mind ya msanii Tems inashika nafasi ya pili katika chati hiyo huku ikiwa ni wiki yake ya 20 kwenye wiki hii mpya upande wa US Afrobeat Chart, chati ya kimuziki ambazo inajumuisha tracks 50 za hapa Afrika. Hii hapa ni SNS Manager Man.